Shalome, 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 watoto wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Miriamu, ninaishi UK, nina mume mmoja na nina mtoto mmoja. Basi kama vile ni video ya kwanza ambayo nilipenda tuzungumzie neno la Mungu, na haitakuwa tu leo, itakuwa na siku zingine, na nitawapatia programe ya siku ambazo nitakuwa mlive na siku ambayo haitakuwa mlive. Basi bila kukawia, kama kawaida, tutaenda mara moja na neno letu la siku ya leo ambayo na teme yetu inasema hivi: yote yanawezekana kwa wanaoamini. Basi hilo neno tutalipata katika kitabu ya Marko. Tutasoma Marko 9. Tunasoma Marko 9, 17, 18, 19, tutashuka mpaka 29. Tunasoma kwa jina la Yesu. Mtu mmoja katika makutano akamjibu, Mwalimu, nilileta kwako mwana wangu mwenye pepo bubu, na pahali anapomshika anamwangusha, anatoa povu na kusaga meno na ukonda. Nimewaambia wanafunzi wako wamfukuze, lakini hawakuweza. Akawajibu, ee kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata wakati gani? Nichukuliane nanyi hata wakati gani? Mumlete kwangu. Wakamleta mbele yake. Alipomuona mara moja yule pepo alimnyonganyonga, naye alianguka chini, akafingisha, akatoa povu. Akauliza baba yake, tangu wakati gani amepata maneno haya? Akasema, tangu utoto wake, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini kama ukiweza neno kutusaidia, utuhurumie. Yesu akasema, ukiweza kuamini, yote yanawezekana kwake anayeamini. Amen. Hapa tunaishia ni ku 23. Tunasikia gisi ile neno linatuambia ilikuwa wakati mmoja Yesu wakati alikuwa na wanafunzi wake, pakatokea mtu mmoja. Yule mtu akamwendea Yesu akamwambia, akaanza kuambia kwanza wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu, mimi na mtoto wangu, mtoto wangu ni mgonjwa, kifafa kinamkamataga, kinamtupa chini, kikimtupa chini vile manake pofu inamtoka mkinywa, anatema mate vya hivyo. Lakini wanafunzi walishindwa kwenda kufukuza yule pepo. Basi wakati ule mwana kama wanafunzi hawawezi, alienda direct mpaka kwa Yesu akaenda kumwambia. Hapa leo niko naongea na we ndugu yangu, we dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu ambayo uko unanitizama, ya kwamba yote yanawezekana kwa ule ambaye anaamini. Kwa sababu ukiamini kwamba Yesu anaweza na kila kitu kwako kitawezekana. Leo tukitazama kuna wengine wanaenda kimbilia mambo mengi mdunia. Kuna wale wanaona vya Mungu vinakawia, wanaenda wanakamata wenye haviwezekani. Kuna wale wanaenda kuwafumu, wengine wanaenda kwa waganga wa kishenzi, wanaenda pesa zinatolewa, vitu vingi wanawalomba, lakini hakuna suluhisho. Lakini wakati unakuja kwa Yesu na ukiamini, yote yatawezekana. Magonjwa ambayo uko nayo kwa Yesu inawezekana. Matatizo ambayo uko nayo kwa Yesu inawezekana, kwa sababu unamwamini Yesu. Wakati unapomwamini na kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu kinachoshindikana kwa Yesu, kwa sababu yeye alituambia tukuye kwake. Kama alituambia tukuye kwake, tunajua kwamba kwake kuko solution ya kila neno. Usiende kuhangaika huku na huku, wewe kuya kwa Yesu na ukiamini tu yote yatawezekana kwako. Juu tunaona hapa jinsi kitabu kinatuambia, Biblia inatusumulia wazi gisi huyo mtu alihangaika na mtoto wake tangu kuzaliwa kwake. Mtu alikamatika na hiyo pepo ya kifafa, tena alikuwa bubu, alikuwa asemi. Ujiwaze, mtu akuwe na vitu viwili, akuwe na kifafa na akuwe tena bubu. Kwake vilikuwa vinaleta tatizo sana. Vilikuwa vikimtupa vile, vinataka vimtupe mmoto, vimtupe mumaji, mwangamize yule mtu afanye nini? Akufe. Ndio gisi na wewe leo huko. Saa zingine una matatizo yenye isha kushinda, unakosa solution.
Kuya tu kwa Yesu na uamini ya kwamba yote yanawezekana kwa nani? Kwa Yesu. Usikuye kwa Yesu bila kuamini ya kwamba yote yanawezekana. Usikuye kwa Yesu na matentation. Usikuye kwa Yesu na kusitasita. Wakati ukisita, hata kukia kwa Yesu na ungana na mashito, yote hayatawezekana kwako. Lakini kama unakuya direct kwa Yesu, ukifika kwake, ujue kama yote yatawezekana. Muachie Yesu magonjwa yako, kwake yote yanawezekana. Muachie Yesu matatizo yako yote uko nayo, kwa sababu kwake yote yanawezekana. Basi hapo tulisoma, tuliishia ku 23, sasa tunashuka mpaka ku 24. Inasema hivi: mara moja baba ya mtoto akapaza sauti akasema, ninaamini, unisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akiona makutano yanakusanyika mbio, akaamakia pepo mchafu akamwambia, wewe pepo bubu na kiziwi, mimi ninakuamuru utoke kwake, usiingie kwake tena. Amen. Hapa tunasikia gisi Biblia inaendelea kutushuhudia gisi Yesu aliamuru ile pepo ikatoka, na gisi baba yake yule mtoto alifanya nini? Alilalamika, akapaza sauti kusema, mie ninaamini. Kwa sababu aliamini, ndio maana ile pepo ilifanya nini? Ilitoka ndani ya ile mtoto. Ule baba angeamini, ile pepo angemtoka, juu alikuwa haamini. Unakutana balikuwa washazunguka fasi za mingi, balikuwa washaenda mafasi za mingi kubaganga wawasaidie, kuwatu hivi na hivi, lakini hakuna wenye waliwasaidia. Lakini wakati Yesu alimwambia yule baba, we amini tu, ukiamini tu yote tafanya nini, atawezekana. Ule baba aliona nisihangaike tena, juu nilikuwa nishangaika na mtoto wangu. Njoo akaamua kupaza sauti mumakutano, akaamua kulalamika, akasema hivi, mimi naamini. Wakati tu alisema vile, na Yesu alianza kuamuru ile pepo kwa ndani ya mtoto fanye nini, itoke. Na wakati Yesu aliamuru ile pepo, ilifanya nini? Ilitoka. Ilikuwa pepo ya bubu na pepo ya nini, ya kifafa. Kuamuru tu mara moja kafanya, ilitoka. Ni kwa sababu ile baba aliamini, lakini ile baba hangeamini na mtoto wake hangepata uponyaji. Basi tunaendelea tena kushuka, tunafika ku 26. Akalia, akamtia kifafa sana, akatoka naye mtoto alikuwa kama mufu, hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akashika mkono wake akamsimamisha, naye akasimama. Wakati alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa siri, sababu gani sisi hatukuweza kumfukuza? Akawaambia, naam, hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kwa kufunga. Amen. Hapa tunasikia verse ya mwisho gisi inatuambia wakati Yesu aliamuru ile pepo kufanya nini? Kutoka. Wanafunzi walikala fasi moja wakaanza ulizana, mbona si hatuwezi? Mbona si tulishindwa kufukuza hii pepo? Na ndio vile vile leo nakutana watu wa mingi, kwa sababu walikuwa hawajaamini, ndio kwa maana walifanya nini? Walishindwa kutoa hiyo pepo mchafu. Lakini wangekuwa watu ambao wanaamini, wangeweza kutoa hiyo pepo yenyewe ilikuwa ndani ya huyo mtoto. Ndio maana Yesu aliwaambia, hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kwa kufunga. Vile vile wewe ndugu yangu ambayo naamini, ujitie nguvu kuwa ukiomba na kufunga, ujue kama yote yanawezekana kwa wanaoamini. Kama tu unapata hii neno ya leo, hii neno ikujenge tena, hii neno ikupatie tena nguvu, hii neno ikutie tena imani, kujua ya kwamba yote yanawezekana kwa wanaoamini. Basi ndio neno yetu ya siku ya leo. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu, na Mungu aweze tena kuwatia nguvu ya kuamini ya kwamba yote inawezekana, na Mungu awabariki. Amen.